Hi guys, I hope each and every one of you mmeshinda salama. Mi niko poa. First of all, thank you so so much for the love and for the support. Guys, aki msisahau we are still road to 20K subscribers. Episode ya kesho tutapata bado watu wako kule kwa farm, si ni sherehe sasa. Wao wako tu zao, kila mtu ako zao. Neema, Mark anaambia Neema eti asimame wa dance. Kwenda tu hivyo wanaogopa ogopa, kuna vile wao huogopa wasee. So Neema anaanza kumwambia hapana, hapana, haki hapa kuna watu wataanza kutushuku. Mark anamwambia it's okay, can we just have a walk then? Wanaenda wakitembea wanafika place. Mark anaanza kuambia Neema, and let me tell you Neema, even if I die. Neema anamcut short anamwambia seriously Mark, is this all you can say? Nani anamwambia? Neema anamwambia I mean, Mark anamwambia kila mtu kuna siku tutafika hapo, so lazima tu some things zita happen kwa maisha. Ah, okay. Tunatoka hapo tunaona Eddie finally amefika kwa farm. Tunaona wameshaonana na Ian, anamhug. Ian ako tu pale. Anaulizwa na babake, ako wapi your mom? Anamwambia mom ako pale wanaongea na Uncle Mark. Oh, okay. Huyu ndio nilikuwa nataka. Tunatoka hapo tunaona Sharon anaanza kurusha mdomo, anaanza kumwambia oh, wewe ni nani unakuja kutenganisha boma za watu? Sisi tuko hapa tunajaribu kung'ang'ana vile tuta solve ma issues za ndoa, wewe uko hapa unataka kutuzitenganisha. Babja anatokelezea, anaanza kuuliza Eddie, wewe unataka nini hapa? Eddie anamwambia wewe mwanaume mzee hivi hujawahi jifikiria kwa maisha yako, bado unang'ang'ananga kufuatana na msichana wako. Richard anamwambia wewe Eddie, can you just watch out your mouth, listen to what you are saying, wacha kushinda ukiingilia Babj. Mark na wao wako pale wanaongelea kuhusu their love life. Neema anamwambia the way anampenda sana and she just can't do without Mark in her life. Mark naye anamwambia hata mimi I just love you so so much and I wouldn't afford to lose you. Ile time yenye alianza kuongelea kuhusu kifo, Neema alianza kumwambia ati Mark, can you just stop it? Yaani unaongelea stori za kifo whereas I've just found you. Mark anamwambia it's never that serious. Kate na uncle ya Kate wanaonana na Solomon. Kwa hivyo ni ukweli ile story guys jana, ni ukweli Kate alikuwa ameonekana na babake, but finally akamanage kutoroka. So wako pale huyu uncle yake na vile ni mnono, nashangaa aliwezwaje na Solomon. Juu imagine Solomon alimwacha hapo kama amemwangusha chini akagongwa na mawe kwa kichwa. Mark na yeye wako pale na Neema bado, anaanza kumuuliza Neema, now that Jojo anajua, are we now waiting for something else? Neema anamwambia ai, something else like hapana, we are not waiting for anything else. Anamwambia okay. Anamwambia okay. Anakneel, anamproposia. Neema hata hakuthink twice, alisema tu yes, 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 I will marry you. Hey, wanahagiana na anavalishwa pete. In that process, Eddie ndio huyu taran anatokelezea. We, wacha waende, nikawa anataka kuinuana na Mark. Mark anamuuliza who are you? Na yeye Neema anamuita Eddie, unafanya nini hapa? Eddie anaanza kumwambia nyamaza Neema, at least nimeona hujanisahau jina. Neema anamwambia listen, mimi niliachananga na wewe kitambo kitambo tena sana. So at this point sijui unakuja kuniongelesha hapo unaniambia nini? Uliniacha nikateseka. Wewe mwenyewe hukufikiria kuhusu about your children, not only me, hukufikiria kuhusu watoto wangu. Eddie naye anamwambia and just so you know, ile divorce tulisign haikuwa ile real. Ah, Neema anakuwa confused, anaanza kuconvince Mark akimuita babe, akimwambia babe, I didn't know anything. Maybe we can just talk to Richard ndio tuelewe everything. So tunatoka hapo tunaona boys na Charlie wanatembea, wako hizo side za hiyo forest, wanaona uncle ya Kate amelala pale. Huu boys anakuja kujaribu kuangalia if uncle ya Kate ako sawa. Anaona yeye, anaambia huyo girlfriend yake ana breathe, ana breathe, sawa. Kate na yeye ndio ule anang'ang'ana aki vile atatoroka aondokee babake. So Mark ndio huyu wanaendelea kuongea pale na Eddie. Eddie na yeye wakiwa tu hapo, Richard anatokelezea.
Neema anaanza kusema, me I just don't know everything, anything to do with all this. And let me ask you, Richard, how long does a divorce take? Richard anawaambia ati it takes for about 15 days. Eddie anaanza kuuliza, ni divorce ya nani? Hakuna mtu yote ana sign divorce hapa. Neema anamwambia, oh, hausign divorce? The same way ulinihangaisha mimi the other time ni sign divorce, ndivyo pia mimi nataka sahi utaisign upende usipende. Wacha hivyo vile unasema hiyo ilikuwa real, sahi utaisign upende usipende. We, Neema amekasirika. Mark at the same time pia yeye amekasirika cause ni kaa anaona Neema alimdanganya. Uncle, baba ya Kate na yeye ako huko kwa forest akiitana, Catherine, Catherine, endelea kujificha, nitakushika. Kate by good luck anapatana na gari iko hapo. Ilikuwa tu inatembea, anamwambia, aki please, kuna mtu anataka kuniua, nisaidie. Anaingia, wanaenda haraka. Na uncle yake anatokelezea kwa barabara, babake I mean, anatokea kwa barabara, anaona ndio hao wameenda, anaanza kusema, now utajua vizuri sana kugo against babako, hutaamini. Sharon na yeye ako kule kwa farm, anajaribu kuelezewa story vile kunaenda, haamini anything. Mark na yeye wako pale na nani na Mark wako Mark, Neema, Richard, Eddie na nani sasa ametokelezea Babji sasa ametokelezea, amekuja akamwambia Eddie, nisikize na usikize vizuri. Wewe ulikuja ukahangaisha msichana wangu, saa hii hakujui, wewe hujulikani, you are dead. Alafu anaambia Neema, Neema, nisikize na unisikize vizuri, ukijaribu usamehe huyu mwanaume nisahau mimi sio babako kabisa. Kai, Neema sasa anakuwa hata sielewi. Mark na yeye ndio huyo amepigiwa simu na Kate. Anamwambia okay, naja sasa hivi, just relax, calm down. You don't want the baby to come right now, just calm down. He? Mark sine aanze kufunga virago aende. Na yeye Neema anamwambia I'm coming with you. Na yeye nani Neema anaambia Ian ati Ian, utaenda na babu home na kuja. Ian anasema ati hapana, mimi naenda na dad, na kanaanza kushikwa na babake. Babake na yeye ni nani mjinga, anamwambia huko hata sio kwenu, sijui nini. Neema anachukua simu nianze kupigia Jojo. Jojo si wako kule kwa graduation, anaulizwa bado uko huko? Niko huko ma'am, nini shida? Nataka ukuje kwa farm, kuna emergency na babako hata yuko huku. Ah, ha, nakuja. So Jojo inabidi cut short ile nini talk alikuwa have nayo na Jaden. Jaden anamwambia okay, ni sawa, we enda tu. Jaden ndio huyu ana nini, anaongea na Wilkista. So Wilkista anaanza kumwambia ati I'm so so proud of you for the fact that you've come. Jaden anamwambia ni sawa, mi sina issue yoyote, but swali yangu ni, huh? Swali yangu ni moja. What do you want from me now that unasema umenisomesha all this time? I really appreciate umenisomesha, but mimi hakuna vile nitaweza kusikizana na wewe. Wilkista anaenda kumshikashika akimwita my son, naomba unisikize. Jaden anamwambia wewe, wewe, I'm not your son, na anaenda. Wilkista ako hapa anabaki na Baraza akijaribu kumwongelesha. Baraza anamwambia wewe, hii ni choice ulijimekia, so hata ushinde ukiniambia nini, mi sitakusaidia. Mwenye atakusaidia ni Jaden, yeye ndiye ako na ufunguo wa roho yake. Wilkista anamuuliza na wewe? Anasema mimi hakuna kitu yote tunaweza ongea na wewe. Nani Duncan anajaribu kuongelesha Sharon akimwambia Sharon, nimekuambia hii maneno ya familia ya Neema hayakuhusu. Please concentrate na maisha yangu ya Val na yako. Sharon anamwambia okay, ni sawa. Eddie bado anagombana pale na Neema. Neema anamwambia don't you try to poison those kids. Eddie anamwambia you know very well I can't do that. Neema na yeye anamwambia Eddie, nisikize na unisikize vizuri. Mimi niko na mtu sahi ananipenda na uniwache na uniwache kabisa. I hate you na sikutaki. Na Neema anaenda anaacha akimwambia Eddie, kuna vile alikuwa anajaribu kumvuruta, anamwambia niwache, my fiancé is waiting for me. We, Neema anatoroka, anamuondokea yeye anaenda. Ule nani, ule dem na Charlie wenye walikuwa huko kwa forest, wanaona babu ya uncle ya Kate ana move move, wanaanza kumuuliza mzae, boss, uko sawa, uko sawa? Haongei, yako tu. Tunaona sasa Mark na Neema washaingia kwa gari, ni kwenda wanaenda. Neema anaanza kuuliza Mark, sasa huu mzee ako na shida gani? Ni nini exactly anataka na Kate?
Mark na yeye ako zile za mimi hata niko na stress, I just don't know what to feel and what to say. Neema anamwambia I understand but let me tell you, me I didn't know anything at all at all. Mark anamwambia oh, ni sawa basi, because at this point what do we even say? Neema anamwambia you told me we've overcome so many storms, so even this one itapita tu. Okay, sawa. Tunatoka hapo tunaona Kate kuna place ametokelezea kwa mama fulani ako na kibanda. Anamwambia nisaidie maji, nisaidie maji, nisaidie maji please, maji, maji, maji. Anaambiwa kwanza Kate, ni nini shida? Mtoto anatoka sijui nini. Huyo mama sasa, huyo mama na yeye anahangaika, anatafuta kikombe left, right and center. Finally anapata na anapatia Kate maji. Tunarudi kwa farm, tunaona Olivia na Richard ni kutaka wanataka kwenda. Then Babji wako pale na Isabel. Babji amekasirika, anaanza kusema mimi huyo kijana hana right ya kuniongelesha vile anataka. Mimi nitamvaa, hanijui vizuri. Nani amekasirika, Babji amekasirika, wacha tu. Then Isabel anajaribu kumwongelesha, anamwambia kipenzi, tulia, hii mambo yote itakuja kuisha. Na nakwambia utakuja tu kunishukuru juu hii mambo itaisha tu. Naye Babji anasema na sasa juu wengine wameenda, tunabaki hapa tukifanya nini? Si twende? Isabel anamwambia hapana, hatuwezi enda. Reason being ni vizuri tuongojee kina Sharon. Ah, okay, ina nini, wanabaki tu hapo. Richard na Olivia anawaambia now you'll excuse us, we need to go. Wao wanaenda. So inabaki ni akina Sharon wako huko na Isabel na Babu J. Na hivyo ndivyo nini Sharon na Duncan na Val. Na hivyo ndivyo episode iliisha, my peoples. Tutaonana kesho guys. Asanteni.